Na ndio hali nzito tulionayo. Hivi tukitoka tutayata hapa hapa. Na hili hili la harusi ninenalo, tukitoka tusema kwamba wao majumbani hutusikia, hawatusikia hata tukawaambia. Manake dunia leo naweza nikasema sote tumetawaliwa. Unaweza kusema shekhe, hata wewe na ndevu zako? Sineni hata mimi, mimi sikutawaliwa kwa taufiki ya Mungu. Lakini wingi wetu watu wametawaliwa, hatuchukuchi kwa lolote, hatuwezi kurekebisha hata la makosa ndani ya majumba yetu. Leo wanawake hufanya watakavyo. Leo wanawake wamesimama kwa mambo ambao kwamba wakitaka wao, tupende tusipende, lazima litakuwa. Kwa sampuli gani mambo ende hivyo? Mpaka la maaswia huwezi kumkanya mke wako, mpaka la maaswia huwezi kumkanya binti yako. Basi ukauama wako uko wapi ndani ya nyumba? Ukauama wako na usimamizi wako kwenye familia yako iko wapi? Lakini twasema kwamba hawaambiliki. Sio hawaambiliki, hatujaamua kuambia. Nani wao wasiambiliki? Kwa nini wasiambiwe? Lakini washatufahamu, chufie kwao. Ukimwambia sana atakwambia ni hata nasi hatuwezi kuwata uvapenda, ndo pale utaimamali ya kimwa. Maasi na maovu na machafu huendelea, lakini ikawa hatuwezi kufungua ndimi zetu. Lakini ndio hizi sasa tabu na shida tulizonazo. Hata tukitoka tukaenda tukitafuta ruzuku, mambo kila namna tunavyoyapanga mambo hayawi. Kila tukijaribu kuyanyosha mambo, mambo hayaingii kwenye mstari. Kwa sababu gani? Kwa kule kwetu kuona maasi huendelea, na sisi ikawa tumenyamaza, hatuwezi kunena. Leo zinaa imekuwa ni jambo la fahari. Leo zinaa imekuwa ni jambo la fahari. Leo mtu kuzini hata hajali kuzini. Mtu hujitoa kwa sura zake, kaonesha maumbile yake, katoa na namba yake, ukinitaka nitafute kwa namba hii. Leo kuna watu hutumia pesa zao kwa kuwazini wanawake wa wenzao, lakini nakwambia na wako wataziniwa tena bure. Leo kwenye majumba mume ana mkewe, lakini ni mzinifu kwa wanawake wa nje, na mke aliyoko ndani ya nyumba ni mzinifu kwa wanaume walioko nje. Na kuna watu hujua mke wangu fulani ni wake, mke akajua pia mume wangu wake fulani, lakini unena tusiingiliane, ukiniambia langu takwambia lako. Lakini ikiwa tutazidi kwenda kwa sampuli hii, tusitarajie kheri yoyote.